Wanafunzi zaidi ya 300 kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma na Kalobeyei wanaofadhiliwa na benki ya Equity wamekongamana katika shule ya upili ya Big Heart kupata mafunzo ya ushauri nasaha ya siku 3 kwa lengo la kuwasaidia kujiepusha na tabia mbaya kipindi hiki cha likizo. Ushauri huu umechangiwa na hali ya kuwa wanafunzi wengi hujihusisha na mihadarati na dawa za kulevya wakati wa likizo. Wengi wa wanafunzi wanatoka katika jamii maskini na masomo yao yanafadhiliwa na benki ya Equity.
All of you are welcome to this school.
We are looking for people who will be experts in agriculture, food security. Can you work hard? That we hear you have gone to global universities or local universities to learn about food and agriculture and come and tell us what we need to do here to become food secure.
This is the largest number of refugee learners that we have ever had in the program. The beauty about it is that they do not study locally. I think it's only 52% who study in the region. The other 48% are studying across the country. So they are exposed to the same opportunities as any Kenyan child.
It has really been of our great honor to be given this opportunity. It has really helped us a lot, though we are not through with our education. We are really appreciative to the team that has been supportive right from where we began.